Huko Twitter, akaunti ya Muhoozi Kainerugaba, jenerali huyu ambaye ni mtoto wa kiume wa rais wa Uganda Museveni, inazidi kufuatiliwa sana kutokana na kile ambacho anakitweet. Leo hii amedhihirisha kwamba hakuna mtu yoyote akiwemo baba yake ambaye anaweza kumzuia kutotumia mtandao wa Twitter, akisema kwamba yeye ni mtu mzima, ana uhuru wa kufanya chochote anachojisikia. Sasa ameendelea kutweet leo, kuna vitu controversial pia ameendelea kuviweka Jumatano hii, tukianzia na hii hapa ambayo amesema, "As your leader appointed by yourselves, fellow African youth, I urge you to demand the immediate unification of East Africa. That is our minimal political program. The rest I will guide you." Kwa hiyo anasema kama kiongozi wenu mliyemchagua mwenyewe, vijana wangu wa Kiafrika na waomba tutake kuwepo na muungano wa haraka wa Afrika Mashariki, kwamba hicho ni kitu kidogo ambacho cha kisiasa kinaweza kufanyika, afu mengine mwachie yeye. Akaja kusema, "As I said, I'm your guide into the East African Federation," kwamba yeye ndio kama kiongozi kuelekea katika shirikisho la Afrika Mashariki. "I shall show you how it can be done. Those who approve, retweet and like," kwamba ataonesha inaweza kufanyikaje, wale ambao wanapenda wa retweet ama wa like. Akaendelea, "All our supporters, we have shown our immense strength on social media. Thank you. We are strong force for sure. However, it is not enough. We need one more. We need 1 million followers as soon as possible." Kwa hiyo anachosema ni kwamba kwanza natamani kuwa na followers wengi, wameonyesha sapoti kubwa, lakini kwa sasa hii idadi haitoshi. Anatamani kupata followers milioni 1. Sijui anachokitaka nini mpaka kuwa anahitaji kuwa na followers hawa. Akaja kuandika hii, "I'll be the Mahatma Gandhi or great soul of East Africa. I shall unite our countries according to the commandments of our God, Jesus Christ, our God be praised always." Kwa anasema kwamba yeye atakuwa kama Mahatma Gandhi wa Afrika Mashariki na kwamba ataziunganisha hizi nchi za Afrika Mashariki na kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu, na kusema kwamba Yesu Kristo Mungu wetu atatukuzwa milele. Akaja kumalizia akisema, "My first act as the Moyo Mkuu of East Africa is to walk from Uganda to Dar es Salaam. Those who support this idea should please retweet and like." Kwa hiyo anasema kwamba hatua ya kwanza katika hii kampeni yake hii, yeye akiwa kama moyo mkuu wa Afrika Mashariki, ni kutembea kutoka Uganda hadi Dar es Salaam, na kwamba wale ambao wanaunga mkono idea hii wa retweet na kulike. Kwa hiyo unaona kila anachokiandika kiko very controversial. Sasa baba yake kashindwa kumwambia, kwa sababu kipindi kile ambapo Rais Museveni aliomba radhi wa Kenya, alisema kwamba atamkataza Muhoozi Kainerugaba kuzungumzia masuala ya Afrika Mashariki. Lakini ndicho anachokifanya sasa hivi, na bado ameendelea kusema kuhusiana na kuunganika kwa Afrika Mashariki, na yeye kwamba ndo atakuwa kama kiongozi na akiwataka vijana watake kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona hizi idea zake, unaona tweets zake ambavyo zinavyozidi kuwa na ukakasi fulani hivi. Lakini kingine kwa wale ambao wafahamu ni kwamba Muhoozi Kainerugaba kama baba yake, yeye pia Kiswahili anakifahamu, kwa sababu kwanza Muhoozi alizaliwa Dar es Salaam. Alizaliwa Dar es Salaam kipindi ambacho baba yake yupo Dar. Kwa hiyo ameishi sana Dar. Kwa hiyo Kiswahili anakifahamu. Ukiangalia hata tweets zake utaona anatumia baadhi, anaongea Kiswahili na nini, anakijua vizuri kabisa. Kwa sasa watu hawajui kitu gani hiki ambacho kinamfanya aandike hizi tweets ambazo kama ambavyo unaziona ziko katika mtazamo fulani hivi ambao unashtua kidogo, kwa sababu kumbuka alichokiandika juzi kusema kwamba angeweza kuiteka Nairobi in less than 2 weeks, kitu ambacho kiliwashangaza Wakenya, wakasema kwa nini anaongea kitu kama hicho, na ndo babake akawa ameomba radhi. Na jana kukawa na story kubwa sana kwamba babake amemzuia asitumie Twitter. Ana trend sana sasa hivi kwenye media na mainstream media wana cover sana story hizi kwa sababu hizi tweets zake ziko very very controversial. Ukiangalia page zote hizi za hata za Tanzania, Jamii Forums, Mwananchi, ni story kubwa sana ya hiki ambacho Muhoozi Kainerugaba amekuwa akitweet. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.